Hebu niseme siku hii ya leo niko na furaha ya Mungu ndani yangu. Niko na furaha kabisa ile Mungu ametia ndani yangu. Kile ninafurahia sana hapa duniani ni kuwa nimeokoka. Kama vile Paulo alisema, eti akifurahia, hafurahii kwa mambo mingi, anafurahia kwa ajili ya Mungu. Kwa maana Mungu ndiye anatia furaha ndani yetu. Hakuna kitu kingine kinafaa kutufurahisha. Kwa maana haya mengine tuliyakuta hapa duniani na tutaacha hapa duniani. Na hata utajiri hauwezi ukatupatia hiyo happiness. Haiwezi ikatupatia kuwa na furaha. Kwa maana ni wengi wako na utajiri na hawana furaha. Kwa maana sio furaha inaletanga, sio utajiri unaletanga furaha. Hapana. Sio kitu kingine za hapa duniani kinaletanga furaha. Furaha inatokaga kwa Mungu. Kwa maana hata wale wako na utajiri mwingi hawana furaha. Kwa maana utajiri hauna furaha hata kidogo. Utajiri ni kitu ulikuta hapa duniani na utakiacha, utaenda bila kitu. Hata wakati mtu amekufa, wakiwekwa hapa maiti mingi ziwekwe pamoja, uambiwe uende uchague ni mtu gani alikuwa na utajiri. Hauwezi ukajua. Ukiwa haukuwa unamjua mbeleni, hauwezi ukatambua eti huyu ndiye mwenye alikuwa na utajiri, hata mwenye utajiri, kwa maana huo utajiri ameuacha pale pale aliukuta. Lakini tutasumbuangwa na utajiri. Eti tutafute utajiri tukue matajiri wakuu. Lakini kwa Mungu hakuna hivyo. Yule tajiri ni Mungu. Mungu ndiye tajiri. Na kila kitu ni cha Mungu. Hicho chote utakitumia hapa duniani. Na kila mtu amepewa kipimo chake. Tumegawiwa vitu tukiwa tumetoshana. Tumbo hakuna kubwa kushinda ile ingine. Hakuna eti utakula chakula nyingi kunishinda, hata kushinda huyu ambayo hana kitu. Wewe tajiri unakulanga kile kidogo. Mungu alikupa tumbo ya kuweka kidogo, na yule mwingine akapewa tumbo imetoshana na wewe. Hata watoto umepewa wametoshana na wale wengine. Eti hakuna eti uko na utajiri ati kile Mungu amekupa amekupatia zaidi ya yule mwingine. Ametupatia vitu ambacho zinatoshana. Ndio ninasema eti ukikufa, wakati utakufa hata ukiwa na utajiri mwingi, maiti zikiwekwa pale, hakuna mtu atatambua wewe ni tajiri, akiwa hakuwa anakujua hapo mbeleni. Ukumbuke hivyo, utaenda, ulikuja huku duniani bila kitu na utaenda bila kitu. Kwa hivyo tuwe tunajua hivyo wakati tunaishi hapa kwa dunia. Nayo neno la Mungu linatuambia ya kuwa kuna wakati mwalimu wa sheria alikuja kwa Yesu. Alikuwa anafunza watu habari ya sheria, sheria za kanisa. Naona ni sheria za kanisa alikuwa anafunza watu kuwaonyesha eti ukifanya hiyo sheria za kanisa utafika mbinguni. Hakuwa anafunza sheria ya Mungu, alikuwa anafunza sheria ya kanisa. Hapo Luka 10 kutoka hapo 25 utajisomea hata wewe usikie. Akaenda kwa Yesu akamuuliza, mtu anafaa afanye nini ili aupate huo ufalme wa mbinguni? Kwa maana alijua hiyo sheria alikuwa anafunza haimpeleki mahali popote, anaisomeza hapa hapa duniani, lakini haimpeleki kwa ufalme wa Mungu. Sasa akamuuliza, mtu anafaa afanye nini ili apate ufalme wa mbinguni? Naye Yesu akamjibu akamuuliza, sorry, katika sheria ya Mungu Kumeandikwaje? Unasomangaje? Hata wewe unasomangaje katika sheria ya Mungu? Akasema, mimi nasoma upende Mungu wako kwa roho yako yote na moyo wako wote hata na nguvu zako zote, umpende Mungu. Naye Yesu akamwambia eti anasoma penda Mungu wako kwa roho yako yote na moyo wako wote hata na nguvu zako zote hata na mafikirio yako yote na hata umpende jirani yako. Naye Yesu akamuuliza, naye Yesu naye huyo mtu, neno la Mungu likasema alikuwa anataka kujifanya mwema, akauliza Mungu, jirani yangu ni mgani? Naye Yesu akamweleza ni mgani. Sasa kile ninataka kusema siku hii ya leo, eti sheria ya hapa duniani inafunzwanga na watu, inafunzwanga na watu, lakini sheria ya Mungu ni Mungu yeye mwenyewe anafunza. Neno la Mungu likasema katika John 16 hapo 13, eti Roho Mtakatifu wakati atakuja, ni Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa na hofu kuu wakati aliwaambia yeye anaenda. Akawaambia, sitawaacha kama watoto yatima, nitamwachia Roho Mtakatifu. Naye huyo Roho Mtakatifu wakati atakuja, atamfunulia ukweli wote. Atakuwa anaongea juu yangu, na yale mambo atakuwa anayasikia ndiye yeye atakuwa anafunza, atakuwa anatueleza. Sio wakati wa zamani, wakati wa mitume ilikuwa inaambiwa eti Roho Mtakatifu atakuja. Ni leo sahi, ni leo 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 leo. Mimi niko na hiyo ukweli, kwa maana mimi Roho Mtakatifu ananiongoza, ananifunza mambo ya mbinguni. Kwa maana mimi namwambia nifunze mambo ya mbinguni. Mimi nataka kufunzwa na wewe, kwa maana mimi nataka ile habari ya kweli, neno la kweli litoke mbinguni lifike ndani ya roho yangu. Sio eti mtu akuja aniambie. Hapana, mimi naenda ninaomba Mungu anijulishe yeye mwenyewe, Roho Mtakatifu anifunze, aniambie yeye mwenyewe, ili aniambie ukweli wote nijue. Sio eti neno lipitie kwa mtu mimi nikuje eti mtu aniambie. Niende kwa Roho, nipitie kwa Roho Mtakatifu nijue neno la Mungu. Kwa hivyo hata wewe siku hii ya leo, sio eti wewe uwe unafunzwa torati ya kanisa. Sio torati, hiyo kanisa utaliacha hapo. Na hayo mambo ni ya kutoka zamani. Hata wakati wa Musa ilikuwa inafunzwanga. Neno la Mungu linasema eti ile torati ya Mungu ile Musa alienda kupewa hapo katika Mount Sinai, alikuwa ameambiwa akuje afunze watu. Naye alikuwa anafunza, anawakumbusha, anawakumbusha. Hata wakati mwingine akaambiwa eti awaeleze watu ili wajue, waliweke hilo neno katika roho zao, ili liwe linawaongoza kutoka ndani ndani ya roho zao. Kwa hivyo wakati ule Yesu alikuja ili alijenge kanisa, awe yeye ndiye kanisa, Yesu awe kanisa, kanisa lile la siku hii ya leo, kanisa la Roho Mtakatifu. Hili kanisa la Roho Mtakatifu ni moja. Tukikubali kufuata Roho Mtakatifu na tufuate maagizo ya Roho Mtakatifu, kanisa ni moja la Roho Mtakatifu. Kwa maana we utafunzwa na Roho Mtakatifu, mimi nifunzwe na Roho Mtakatifu, Nikae mbeleni za Roho Mtakatifu aniongoze, anifunze, sio hizo kanuni za mbinguni, anifunze yeye Roho Mtakatifu. Kwa maana saa hii shetani ako na anataka kudanganya watu, awatoe katika ukweli wa Mungu, awafunze mambo mengine, kwa maana ako na wivu, wewe usifike mbinguni, wewe usipate baraka za Mungu ukiwa hapa duniani. Anataka kutunyang'anya baraka zetu tukiwa hapa duniani. Tuwe na hekima kumshinda shetani. Hana hekima hata kidogo. Tusiachilie atumie hekima yetu, tusiachilie atumie baraka zetu. Eh? Aharibu, atuharibu mili yetu, atumie mili yetu. Hii mili yetu, neno la Mungu likasema eti ni hekalu la Mungu. Hebu naliwe hekalu ya Mungu. Iko furaha nyingi katika Mungu, katika wokovu iko furaha, furaha ambayo haiko huku duniani, furaha ambayo haiko kwa vitu ambacho hata matendo yale maovu ya kishetani unafikiria eti ndio inaleta furaha. Sio hiyo, ni kukaa vizuri ndani ya Mungu. Roho Mtakatifu muachilie akajenge kanisa lake ndani, kanisa la Mungu ndani yako. Uachilie roho yako kwa Mungu, kwa maana haukujua vile ulikuja hapa duniani, haukujua vile unakuwa, haukujua kile unakulanga. Sio wewe unatafuta, ni Mungu anakupatia. Neno la Mungu likasema, hauwezi hesabu hiyo nywele yako, hauwezi jua uko na nywele ngapi kwa kichwa yako, hauwezi jiongeza hata kiuno, hata nukta moja, hauwezi jiongeza wewe, hakuna kitu wewe unajipatia. Kwa hivyo tukae vizuri ndani ya Mungu, tupeane roho zetu kwa Mungu, tuambie Roho Mtakatifu uwe unaombea roho yako, Roho Mtakatifu awe anakunenea, unenewe, Roho Mtakatifu akalijenge na kanisa ndani yako, kwa maana halijegi kwa nguvu. Ni lazima wewe ukubali, ni lazima wewe ufungulie Mungu roho yako, ukatae mambo machafu ya dunia, ukatae tabia bovu za dunia, ukatae mwili wako kutumiwa na shetani, ukatae roho yako kutumiwa na shetani. Kataa katika jina la Yesu. Kataa in the mighty name of Jesus. Ah, because the Lord is very great and he want to live in you. He need you. He love you in Jesus' mighty name. Ah, thank you, King of Glory, because you are the mighty God, my Father, in Jesus' mighty name. You are remembering us in a mighty way, and you want to do good in us in Jesus' mighty name. You came for us, alikuja kwa ajili yetu ili atuokoe, na anataka kukuokoa siku hii ya leo, katika akutoe kwa dhambi, akutoe kwa utumwa wa shetani in Jesus' mighty name, because he is the mighty God. He is Jesus. He is God. He love you. He need you. In Jesus' name. Remember him. Ninakusihi katika jina la Yesu. Kubali Yesu. Kubali Yesu. Kubali Yesu. Kubali Yesu katika jina la Yesu, ili shetani ashindwe, ili shetani aibike. In Jesus' mighty name. Ninakusihi, ninakusihi, peana roho yako kwa Yesu. Peana maisha yako kwa Yesu. Peana maisha yako kwa Yesu. Kubali Yesu, wachana na torati za kanisa. Kanisa hakuna mahali, kanisa la huku duniani hakuna mahali linapeleka watu. Torati hizo za kanisa hazipeleki watu mahali, lakini ukijawa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakuongoza. Roho Mtakatifu na akukumbuke katika jina la Yesu. Baba, ninasema ni asante, pokea sifa na shukrani zote kwa yale yote utatendea watu wako, utawakumbuka na utawatoa kwa utumwa. Na ni katika jina la Yesu ninaomba hata ninaamini, amen.